Sawa, mimi nitatoka, ila kabla sijatoka, kama hutojali, kuna kitu nataka nikwambie. Oh, darling, umelala kwa muda mrefu sana, na mimi ni baharia wa zamani. Nikaona bora niingie jikoni nikutengenezee kifungua kinywa. Kwa hiyo my darling, karibu sana.
Mzee, unajua kwamba mimi ninakuchukia. Ninakuchukia kuliko hata unavyofikiria. Mimi sina haja na hivyo vitu vyako. Haja niliyokuwa nayo kutoka kwangu, sikuhitaji wewe ukae humo ndani. Unanielewa?
Darling, nadhani kuna kitu ambacho ukijui. Mwanangu yuko bize sana, na naamini kabisa kuna vitu vya msingi unavikosa kutoka kwa mwanangu. Na wewe nikikuona ni moja kati ya wanawake ambao mimi hata kipindi kile nilikuwa nao, na kuona muda wote uko nyumbani, sio mtu wa nyendo wala vikundi wala kuwa na mashabiki marafiki wale wa hapa na pale. Hapana. Sasa basi, usichokijua, mimi unanichukia, lakini iko siku utatamani mimi niendelee kuwepo ndani ya nyumba yako. Hivyo basi, nikuombe tu, pata kifungua kinywa nilichokuandalia, kisha mambo mengine yataendelea. Nadhani utakuwa umenielewa my darling.
Mwanaume sahihi na mwanaume jasiri ni lazima awe na maamuzi. Ni lazima ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kuliko ni hivyo ambavyo wewe ulivyokuwa. Umekaa kimya muda mrefu, unakwenda unarudi. Kwa nini unafanya hivyo sasa?
Rafiki yangu Likele, Wakati huu ambao mimi niko nao namhitaji mwanasaikolojia.
Unajua Njile, kuna muda ukiwa mtu hauko sawa, unafikiria fikiria tu mambo ya kisomi na mambo makubwa. Mimi nafikiri ni jambo zuri pia.
Unajua unanishangaza sana. Yaani mimi nipo katika dimbwi la mawazo unacheka. Nini kinachofurahisha hapa? Unajua mimi sina tofauti na mtu ambaye yuko ndani ya pango. Tena pango hilo lina kiza, hajui wapi atokee. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua hiki ni kitendawili. Na kitendawili hiki sielewi jinsi gani ya kukitegua. Sielewi nisimame upande wa babangu, sielewi nisimame upande wa mke wangu.
Mimi ni rafiki yako. Nimeshakwambia mtafutie nyumba mzee aweze kukaa. Tena mtafutie nyumba iliyokuwa nzuri tu, unaweza, ni tajiri. Sasa kwa nini unashindwa kufanya hivyo?
Sasa itabidi nitafute nyumba kwa haraka sana ili baba aweze kuondoka humu ndani. Umeelewa eh?
Iko sawa. Fanya hivyo.
Yani kwa kweli mimi sipo sawa. Yani sipo sawa kabisa. Nyumba yangu imeingia mtafaruku. Yani baba mkwe wangu ananichanganya. Kumeingia visa na visanga ndani ya nyumba yangu.
Sasa hapo sijakuelewa. Matatizo yapo kwa baba mkwe wako au kwako wewe na mumeo?
Kweli nimwambie kila kitu? Hapana, siwezi kumwambia kila kitu. Maana wahenga walisema mwanamke mpumbavu ndiye anayezungumza kila kitu, lakini huwa anaweka akiba. Lazima niwe na akiba.
Wewe
Ndio. Hapana. Hapana rafiki yangu. Yani sipo sawa kabisa, yani kuna kitu kinanichanganya.
pole, nakuona kabisa upo sawa. Ila mbona kwenye majumba mengine watu wanaishi na kuweza vizuri tu? Kwa nini nyie hapa mshindwe? Na kama tatizo lipo kwa baba mkwe wako na mumeo, yeye ndo alomleta baba mkwe wako hapa, amemleta babake. Kama ameamua kumtoa, mbona mimi hapo sioni shida? Ila unaweza kukaa na mumeo vizuri, mkaongea, mkaweka tu mambo sawa.
Mimi ndio maana nakupendaga sana rafiki yangu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa sababu toka uje wewe, yani umenishauri kitu fulani ambacho kama kimeniingia kwenye akili yangu. Unajua nini? Mimi mume wangu namuweza. Nitajaribu kumweka chini nizungumze naye. Nafikiri atanielewa tu. Hawezi kulikataa ile swala. Au sio rafiki yangu?
Ongea naye bwana.
Baba pamoja na mke wangu Zuu, mimi nimeita hapa kuna jambo muhimu sana nataka tuzungumze. Kwa kifupi baba, mimi nimetafuta nyumba nzuri tena safi kabisa. Nyumba hiyo itakuwa ina huduma zote. Na isitoshe baba, katika hiyo nyumba nimekutafutia mfanyakazi ambaye atakuangalia hiyo mwanzo hadi mwisho. Atakufulia, atakupikia, atafanya shughuli zote za pale nyumbani. Kwa unachotaka mimi baba, hapa wewe uondoke ukaishi katika hiyo nyumba. Na isitoshe na mimi na mke wangu tutakuwa tunakuja kukutembelea muda wote.
Mimi na nani? Kufanya nini? Kwenda wapi? Hivi unajisikia unachokizungumza kweli? Ha? Unataka mzee atoke hapa aende wapi? Alafu unataka baba anionaje mimi? Kwamba mimi nina roho mbaya sana, simtaki akae hapa au aondoke haya mazingira. Unajielewa wewe unachokiongea? Tafadhali sana.
Naomba usinitie ubaya kwenye hili. Naomba ufikirie kabla ya kutenda.
Njile, ina maana hata mwanamke kakushinda uwezo wa kufikiri, si ndio? Unataka niondoke mimi niende wapi? Kwa misotojo ya humu ndani baba, chai ya maziwa, chai inawekwa tangawizi, eh? Mwanangu, maji ya kuoga ya uvuguvugu, niende wapi? Mimi nilifikiria hiki kikao umeita hapa, unasema baba, mimi Mwenyezi Mungu kanijalia toka ulipokuja hapa baba, neema yako imeonekana, nimenunua nyumba kubwa huko twetu tukakae huko, mimi na wewe na mke wako. Kumbe mimi ndo nitoke hapa hapa baba, mimi sing'oki. Huu baba kama mbuyu umeota katikati ya barabara. Kwa hiyo wewe unaiari uondoke wewe, tuache mimi na mkeo, au wewe tuendelee kubaki hapa hapa?
Ngojeni kwanza. Subiri, subiri, subiri. Baba na mke wangu subirini. Baba, ili swala siku zote tunapiga kelele humu ndani kwamba wewe utoke humu ndani utafutie nyumba nyingine. Na leo Mungu amejalia nyumba tumeipata. Eh? Na kama kulipia nishalipia tayari. Ni swala wewe kutoka kwenda kama masotojo si vyakula. Nitakuletea kila kitu humu ndani. Tena utakula vizuri kuliko unavyokula hapa baba.
Njile. Kwa hiyo yani wewe Njile unachokitaka mimi nirudi kijijini, au sio? Eh? Sasa nisikilize, mzee Mlemali, umeelewa? Amekufa kule kilo 25, watu wanambeba kama bua, la la la, wanataka na mimi nikafe kama yule, wanipeleke kwenye kiroba eh? Tatizo nini? Kukosa lishe. Baba, mimi nikwambie ukweli mwanangu, hapa mimi nimeshafika. Hata ulete serikali hapa, aje mwenyekiti wa mtaa, katibu, sijui kachukue mpaka fidifosi, mwambie babangu mimi hataki kuondoka na siondoki kweli.
Baba, mimi ndo baba mwenye nyumba. Mimi ndo mwenye maamuzi.
Kwa hiyo
Eh? Mimi ndo naipanga. Sawa, mimi nimepanga kwamba baba hapo usikae. Nikutafutie nyumba nyingine ukae. Ukitaka kuja unakuja unavyotaka wewe. Unaweza kuja ukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni ukaondoka, kuna mtu anakuambia fyoko wala nyoko. Hivi mke wangu unamuelewa wewe mzee kweli baba? Eh?
Njile, umemwelewa nini mkeo?
Mimi sijamuelewa, naona ananivuruga tu.
Anakuvuruga eh? Sasa nisikilize mwanangu, kule nyumbani nilikupatia jando na nikaalika unyago, mababu na mababu wakakufundisha wewe jinsi ya kuishi na mwanamke. Lakini mwanangu, naona kuna mambo unayakosea kwa mkeo.
Baba, ngoja kwanza. Unaposema mimi nimekosea, unamaanisha nini? Nimekosea wapi?
Namaanisha nini? Sasa endelea kukosea, mimi nitakuja kukusawazishia. Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo unalia. Nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu maridhia, chozi hunitoka kwa zake tabia, chozi hunitoka kwa zake tabia. Ah,
Yaani dadi, enzi zako ulikuwa noma eh.
mie
Ah.
yani hapa zipo nyingi hapa. Ah.
Sasa hayo mambo ya klabu klabu ulikuwaje?
Enzi hizo? Zamani sisi tulikuwa tunaingia sinema. Na hasa kabisa ukiwa na mtoto mzuri kama we. Ah, mama. Sema, yani mimi ningekuwa na uwezo kama kungekuwa na fomu hivi unarenew kurudi nyuma, au ndo kama mkataba wa baba na mpangaji wake. Ningerenew bwana. Mama.
Mama.
Mama?
Hey, mama.
Sasa huyu mama yako naye muhenga wa wapi? Wahenga wa zamani tulikuwa, yani walikuwa na heshima na taazima. Yani kwanza unaangalia, hata kupiga hodi kwenye chumba cha mkwe kwanza unaogopa. Sasa huyu mamako naye hajui kama watu saizi tuko kwenye starehe na mahaba.
Hasa vipi? Nimpokelee au?
Haya, kwa kuwa mwenyewe umeamua sio mbaya.
Alo mama.
Unaendeleaje?
Nzuri mama.
Mimi niko njiani nakuja.
Mama, mbona mapema sana?
Hivi wewe una akili sawa wewe? Wewe kumbe mpumbavu eh? Wewe si uliniambia leo nije? Sasa mimi nipo njiani nakuja.
Vipi baby?
Eti mama anataka kuja.
Hapa.
Hey.
Huyu mamako naye mzee wa wapi huyu? Mamako mzazi au mamako mdogo?
Mamangu mzazi.
Unajua baby, hawa wazee wengine waga wanakosaga busara na taadhima. Sasa yeye anakuja hapa, anakuja kufanya nini? Lakini wewe ndo mwenye maamuzi, au sio? Na mimi sitaki nikuuzi.
Sasa mama, yaani unakujaje bila taarifa hapa?
Hivyo wewe mtoto una akili kweli wewe? Unajitambua kweli wewe? Eh? Yaani mtoto nilokuzaa mimi mwenyewe, alafu unipangie masharti ya kuja. Wewe si ndio ulioniita nije?
Hata kama sawa mimi ndio nilokupigia simu, lakini kuna utaratibu wa kuja hapa nyumbani.
Kwa hiyo mimi nimegeuka kuwa mtoto alafu wewe ndio mama. Si ndio maana yake? Eh? Wewe mtoto usitaki kunipanda kichwani. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Yaani hiyo tabia ikome, iwe mwanzo na mwisho.
Sawa mama. Kumbuka hapo ulipokuja kuna ugeni kule ndani. Baba mkwe wangu yuko ndani. Na mimi na wewe hatuwezi kumaliza maongezi hapa. Ni vyema twende ndani kule nikakutambulisha kwa baba mkwe na mambo yote yaishie kule.
Basi sawa. Haina budi mimi kuishia hapa. Twende nikamwone wewe babako mkwe mwanangu.
Haya basi twende. Mama, kutana na mzee Pachana.
Be.
Baba mkwe wangu, baba aliyenizalia kipenzi cha moyo wangu. Baba, huyu ni mamangu mzazi, mama aliyezaa kipenzi cha mwanao.
Naam.
Nashukuru kukufahamu kivile mwenzangu.
Nashukuru kukufahamu pia. Karibu sana.